Kabisa kipindi kile cha operation, wakati ardhi yetu inachukuliwa, wanawake wengi wameathirika kwa kulala porini pamoja na watoto wetu na walitoa mimba.
Ni mwaka mmoja tangu mpango na operesheni ya kuwahamisha wafugaji na wenyeji wakazi wa tarafa Loliondo ifanyike. Kwa mujibu wa wakazi wa vijiji vya tarafa hiyo, hasa wale walio karibu na eneo la hifadhi hiyo, wanadai kuachwa na maumivu makubwa kutokana na operesheni hiyo iliyowaacha na vilio.
Mimi kwa majina naitwa Damian Tago, ni diwani wa Maloni. Wananchi wamepata changamoto kubwa. Kwanza tumepata changamoto hiyo ya uoga, kila mtu amekuwa muoga. Tumepata ya changamoto ya vifo vya mifugo, mifugo mingi yamekufa kwa sababu ya njaa na mengi kutaifishwa. Tumepata changamoto ya maji kwa sababu vyanzo vyote vya maji vimechukuliwa. Sisi tuna vyanzo vinne vya maji.
Wenyewe wanasema ni kama hadithi ya huzuni ambayo inabaki kuwa kovu katika maisha yao.
Naitwa Kijolongwiyo, mkazi wa kijiji cha Maloni. Zoezi la kuweka beacon, tumepata changamoto, watu wamekimbia kimbia, watu wamepotea, lakini tumepata watoto, mwingine akakimbia akavunjika, tukatibu, lakini bado yuko hai. Wengine ameharibikiwa mimba, kina mama. Sasa hivi tunaenda kilomita nyingi kuchota maji ya watoto, wengine wanalala njaa, tuna shida ya njaa. Saa hii watu wamekufa ng'ombe, sasa hivi watu wengine wamebaki masikini.
Eneo linalodaiwa kuchukuliwa kwa ajili ya hifadhi ni zaidi ya kilomita za mraba 1400, na wenyeji wanasema ndani yake kulikuwa na mabwawa kwa ajili ya kunyweshea mifugo wao, lakini pia malisho, na sasa mambo yanaendelea kombo kabisa.
Mimi kwa jina naitwa Mwaitiko Risando, ni mwenyekiti wa kijiji cha Malambo. Kwanza tumeathirika kwa ajili ya kufunja maboma yaliyofunjwa ndani ya kitongoji cha Sanjan. Kabla sijaingia vitongoji viwili ambayo yamevunjiwa maboma ndani ya kitongoji cha Sanjan, yamefunjwa maboma zaidi ya maboma 81. Maboma hayo, na yale maboma ni maboma makubwa ambayo yanaweza yakawa na wazee 20 na 30.
Naitwa Kutu Tome kutoka kijiji cha Ololosokwan. Kuna wajawazito ambaye mimba zao zimeharibika, zimetoka, na kuna wengine hawajapata kliniki wakati ni wajawazito, na kuna wengine wamewacha watoto wao manyumbani wakati wa kukimbia. Kwa hiyo mimi nashauri serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ije tukae kwenye meza ya mazungumzo, tuzungumzie swala la wanawake sana sana.
Kilio kikubwa hapa ni kwa serikali kusikia kilio chao. Mratibu kitaifa wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC Onesmo Olengurumwa anaguswa na kilio hicho, lakini pia anaguswa na hali aliyoiona kwa macho yake baada ya kufika na kujionea mwenyewe na kusema haya.
Tunaendelea kuandaa taarifa yetu ambayo yale yote ambayo tumeyaona na tumeyabaini, nadhani tutakwenda kuangalia namna gani yanapaswa kufanyiwa kazi. Ni pamoja na mambo mengine katika eneo la Loliondo na Sale. Kikubwa jambo ambalo linahitaji udharura ni swala la njaa ambalo linajaribu kujitokeza katika maeneo mbalimbali, kwa mfano Malambo, lakini utozwaji wa fine nyingi kwa wafugaji katika ukanda huu wa eneo la kilomita la mraba 1500 katika hifadhi ya Pololeti umekuwa ni mkubwa, na wananchi wanapoteza mifugo yao na fedha nyingi kwa kiasi kikubwa sana, ambayo tunadhani baada ya kukamilisha taarifa yetu tutaweka namna ambayo tunadhani tunaweza tukashauri na kupendekeza ili kupunguza au kuondoa changamoto hizi kabisa ambazo tunaona zinaikumba jamii yetu huku katika wilaya hii ya Ngorongoro.
Hii inabaki kuwa ni kumbukumbu yenye maumivu na kidonda kisichopona, hasa pale ambapo wenyeji hawa wanapokuwa wakikumbuka yale ambayo wanadai kuwa yaliwatokea. Kinachohitajika sasa ni busara zaidi ili kila upande usiumizwe. Hii ni Watetezi TV.